Hajui. Laiti angejihimiza kujua namna ya udhu, dua ya kuingia chooni, ya kutoka chooni, dua ya kula, dua ya kulala, tofauti za wanazuoni yale wanayotofautiana katia pembeni, huenda angefikia daraja ya kuyazungumzia ameshawiva kichwani. Lakini man stajara bi shay'in qabla awani uqiba bihirmanihi, mtu kukimbilia jambo kabla bado hujalifikia wakati, basi malipo yako huharamishiwa hata kulifikia. Wengi wamekimbizana na maswala ambayo yanawashinda uzito katika dini, basi wakakosa kamba na mbuzi. Allah tunusuru. Pointi ya pili, Sheikh amezungumzia swali muhimu la watu wa hivi sasa wanajiandaa na harusi kwa wingi. Juzi nimehutubu msikiti mkuu wa Rugombo, palikuwa harusi zaidi ya tatu, palikuwa harusi zimewiva hapo hapo mbili na walima ya jana. Na qadar Allah, mimi sijui, nimepanda mimbari nimezungumza, naona watu vichwa vinatikisika. Basi mtu anasema huyu naye bala matatizo, tumemtoka Bujumbura na Rugombo ametufuata. Maana zilikuwa ni harusi za Bujumbura. Watu na hutubu, naona watu wanatikisa vichwa, kwa sababu nilikuwa naambia hizi ndoa za Shaaban kama alivyosema shekhe, sio ndoa, ni kama kamali, ni ludo wanacheza, ni filamu, ni teatre, wanatuonyesha kwamba wameoana lakini hamna kitu, kwa sababu nyingi zinavunjika usiku wa Laidi wakati sasa, kwa sababu wale watu wa vimada kawaida hata kioa na vimada vingine ambavyo havijui, mara nyingi anaoga hichi kimada ambacho kinajulikana cha Buterere Bukirasazi ambacho hatujui hakiko Uswahilini na hakiolewi. Sasa wakati wa kununua nguo ya Laidi huwa inaleta utata. Muolewaji akijua kwamba kuna watu wamepewa vaksini na yeye hajapewa hata popeline, basi anasara. Ndoa nyingi zinavunjika usiku wa kuhusu maandalizi ya Laidi, kwa sababu mabuni ala albatil fahuwa batil. Na nakumbuka awal siraa fi majali da'wa, nina experience mimi, mapambano ya kwanza, vita ya kwanza niliyopigana katika uwanja wa da'wa natoka Madina, ilikuwa ni swali la watu wanaoishi na vimada mwezi mtukufu wa Ramadhan, aidha watu wanaooa wakijiandaa kwa ajili ya Ramadhan. Niko msikitini kudiznefu, mtu amekuja kaniuza swali Jumapili asubuhi, palikuwa kipindi cha maswali na majibu. Shekhe, mtu akifunga na kimada inafaa? Saumu ipo? Nikasema hamna, kwa sababu kwanza mzinifu ana siku 40 za ibada zake, kisha huwezi kulala unazina asubuhi na mke na saumu, una janaba na utakasiki. Kumbe kuna genge la watu sasa. Hii shekhe unakuwa unatoa na kuna watu wanakosoa pembeni la mgahawa, ndo migahawa inaanza vikao vya shari sana, migahawani vikao vya shari, hakuna kheri, kheri yake ndogo sana. Basi ilikuwa ni bala. Vita ya kwanza iliandaliwa kamati ya kuniondoa msikitini, sina hikma na tukana wazee. Ili ni balaa. Kwa hivyo hao watu wenye ndoa ndoa za hivi kuweni makini. Ndio maana nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tangu nitoke Ulaya mwaka jana mpaka leo nina mwaka na nusu hivi sasa, au una miezi mitano inazidi, nimerudi Burundi, sijapewa kadi ya ndoa. Nashukuru Allah. Ili kila siku nakuwa namwambia shekhe, tunaanza kujuana tabia. Sababu najua ndoa ya ngoma siendi, ndoa ya msondo siende, ndoa ya kicheni dawa na pati na nini, hizi zote ni bia. Hakuna cha dawa, hakuna cha pati, hakuna cha nini. Ni bia zimefungwa kwenye chupa la Coca-Cola au la citron na orange, yote ni mamoja. Mtume hajafanya sijui kitchen dawa, kitchen muhadhara na zawadi, hamna. Uzushi mtupu haya mambo. Sasa hivi tumeanza nje jua, unajua Sheikh Salafi nikimpa kadi anataka kwanza, huwezi kunipa kadi kesho nije. Masheikh tumezoea kushtukizwa, Sheikh unaona ni jambo la dharura. Ndoa imeandaliwa kwa dharura. Vikao vya michango vipitika. Sheikh wanampa kadi ila sipate muda wa kujua kinachoendelea. Alafu ukienda utukano. Ah, Sheikh watotolee, si ndugu yake samekuja. Si nyumba kubwa na vingine Mwenyezi Mungu atatuuliza pembeni. Hilo jambo hakuna Sheikh. Wakulu washrabu, wanasema hivi sasa ni kula na kunywa. Saumu imekwisha, Mungu atahukumu saumu zetu mchana na ya kwetu na zina na mengine atahukumu usiku. Ni kitu kimoja, ni mwezi mzima. Ukidekone kidogo umetoka katika liste, haupo tena. Kisha kama Ramadhani anayezungumzia anatufundisha sabr. Sabri ni kitu cha maana sana jamani. Sabri ni kitu cha maana. Kwa nini? Mimi nasema mlevi ambaye ameacha ulevi siku 30, wallahi akitaka kuendelea, kama aliweza kusubiri siku 30 anaendelea. Mtu aliyeacha zina siku 30 unaweza ukaendelea, kwa sababu siku 30 mbona umeweza? Mvuta sigara wewe umeshinda masaa 8 sigara, Sheikh.
Yani aladhu ta'am fi lkhala, yani ndio chakula tamu kati unapokuwa, yani ni sigara ukiimiksi na harufu ya chooni ndio inakuwa na tamu, ikawa halali kweli. Mimi sijui kama kuna mtu anaweza kumpa keki safi sana ya Ulaya, keki alafu kumwambia, ukamsubiri mtu amekuja nyumbani kwako chooni, yani mtu amekuja kutembelea, alafu kamtayarisha keki safi imetengenezwa au gato mlangoni, mzee fadhali, ukiingia ndani utashughulikia. Wallahi undugu anavunja jamaa, anakutolea radhi. Lakini sigareti, mvuta sigara akisikia tu tumbo inambana, anaanza kutafuta sigara yake na kibiriti. Ladha ya chooni. Alkhabithina alkhabitha alkhabithuna alkhabithina walkhabithat alkhabithun watayibina litayibat. Yani Mwenyezi Mungu ameshaweka hivyo vitu vya haramu vyote chooni. Shekh, sigara haiwezi kuwa halali ikawa na ladha chooni. Pipi yenyewe mtoto akitaka kwenda chooni anavua, mtoto wa akili. Yaani katika psychology wanasema kwenda mtoto anaingia chooni na chakula, ujue kwamba anza kumtilia mwalimu wa psychology vizuri, hayuko sawa. Kwa hivyo subira ambayo tunao mwezi wa Ramadhani tuiendelee inshallah na tujitahidi. Kuna tangazo limetoka Brasserie, naomba Waislamu wasogeze mwezi mbele. Mlikuwa mmezipata hizo? Brasserie na mahoteli, magesti house haya ya kuingia toka. Hivyo wanaomba mashehe, baraza kuu la mashehe la Burundi wasogeze Ramadhani mbele, hali krize inazidi. Na hivi Ramadhani kiingia hoteli hazipate wateja, brasserie itafunga, bali na essence itapungua. Yani mahemezi matu. Siku hizi watu wanakwenda, mimi nimekwenda Marugombo siku hizi katika kazi nafanya za ishrafu ya dawa kupitia maimamu Rugombo, ingia Rugombo Gasenyi, Rugombo wapi, samdi dimanche zimejaa watoto wa Uswahilini na wake za watu na mabinti za watu, wanakuwa wanavushia huko njia za Rugombo kwenda kula makachoma. Sasa kitoroo hakitonunuliwa. Sasa ni kwamba jameni, jueni kwamba brasserie inalia. Brasserie inalia. Tujitahidi kuibadili mila inshallah. Taban mashekhe tunazungumzaga sana. Tunamkaribisha dokta katika atupe faida za saumu dakika 30, saumu faida zake kiafya. Na nadhani atatunufaisha na mambo mengi, huenda ni mara ya kwanza mimi na wewe kuyasikia. Falyatafadhal mashkuran.
Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwombea mtume wetu rehema na amani zimwendee yeye, masahaba wake, watu wake wa nyumbani na wale wote watafuata mwenendo wake, na tunatumai tutakuwa kati ya hao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwanza wale walioandaa hichi kikao, kwa sababu hichi si kikao cha kawaida. Vikao kama hivi si vikao vimezoeleka kukusanya watu wenye wanatoka katika nyanja tofauti, ama wasomi labda wa kizungu, wa kisayansi na mashehe. Lakini hichi ni kitu kinapendeza sana, kwa sababu baadhi ya mashehe wameshaona umuhimu wa hichi kitu na ni kitu kina faida. Imeonekana ilmu tofauti zikikusanyika pamoja, kila siku panakuwa maendeleo. Na kama mnaona maendeleo mengi yametokea duniani ni kwa sababu pametokea mkusanyiko wa ilmu tofauti tofauti. Kuna mambo mengi yalikuwa yanajulikana yatapatikana labda nyuma ya miaka 50, lakini katika kukusanya ilmu tofauti yameonekana ni mambo rahisi na nyuma ya miaka 5, 10 yamepatikana. Kwa hivyo vikao kama hivi vinaweza vikamruhusu mtu labda akinahike zaidi na aweze kufahamu juu ya nini anafunga na faida gani anaweza kapata. Sisemi kama ni lazima kila Muislamu kwa kusema azingatie saumu ni lazima awe katika kikao kama hichi, lakini kuna faida katika kufahamu zaidi jua nini tunafunga na athari gani nzuri saumu inaweza kutuletea katika afya yetu. Na faida katika afya binadamu si kitu kipya kuhusu saumu. Wazungu katika nchi za Ulaya na Amerika waligundua hichi kitu tangia miaka 1900, na walikuwa wameishaanza kutumikisha funga katika kutibu ugonjwa wa kifafa, Ugonjwa wa kisukari, diabetes. Na utafiti ukaanza tena zaidi katika mwaka 1930. Walitumikisha panya kama vile mnavyojua katika laboratoire. Mara nyingi utafiti mwingi unafanyika katika panya, na ilionekana kuwa zile panya zenyewe wanaziweka katika hali ya kufunga zinaishi umri mrefu na zinakuwa hazipati yale maradhi yanapatikana sana katika uzee, ama maradhi kama vile mfano ya kansa au maradhi fulani ya sehemu za ubongo. Kwa hivyo tangia mwaka 1945 katika nchi za magharibi utafiti ulianza na watu wakaanza kufanya utafiti mwingi katika kuhusu kufunga. Na ilionekana kuna aina ya kufunga inaweza kuleta hatari katika mwili wa binadamu, kwa sababu si watu wote wanafunga kama vile Waislamu wanafunga. Kuna watu wanafunga siku 3-4 bila kula bila kunywa. Kuna watu wanafunga miezi na wanakula aina moja ya chakula. Lakini ilionekana funga ya Waislamu haina tatizo lolote, kwa sababu wanakula chakula ni kile kile na wanakunywa maji wakisha kufungua baada ya magharibi. Kwa hivyo inakuwa hakuna hatari yoyote, labda kwa wale wenyewe wako na maradhi yenye hayawaruhusu kufunga, na au wanapaswa kupata ushauri kwa madokta na kutizama kama watafunga au hawawezi wakafunga. Kabla ya kuingia hasa katika undani wa mada yetu, nilikuwa nataka nianzie sehemu yenye mashehe wangu wamemalizia. Funga faida si katika mwili tu, kuna faida kubwa sana katika akili ya binadamu. Na tafsiri nyingi zinaonyesha maana ya binadamu ni mnyama mwenye akili. Ukishakuwa uko binadamu na utumikishe akili, maana yake umekuwa ni mnyama wa kawaida. Kwa hivyo funga ina faida kubwa sana katika akili, na tunajua kama dini yetu imekazia sana kuhusu mtu kutumikisha akili yake vizuri. Faida gani funga iko nayo katika akili? Funga inamruhusu binadamu aweze kudhibiti hisia zake. Kwa lugha za kigeni ya Kifaransa tunaita emotion, hali ya wasiwasi, hali ya kisirani, matamanivu, hisia tofauti tofauti. Kwa hivyo imeonekana funga inamtengeneza mtu katika akili yake. Leo kuna kitu kipya kimeonekana ni kipya, lakini katika Uislamu ni kitu cha zamani. Kitu anaita intelligence emotionnelle, ni akili katika hisia. Imeonekana hichi kitu ni cha muhimu sana leo katika nchi za magharibi za Ulaya, ni kitu kipya na watu wanalipa mapesa mengi katika kwenda kupata faida ya kuweza kudhibiti hisia zao, kisirani, wasiwasi na kujihisi wako kama vile na amani katika nafsi zao. Lakini Uislamu hichi kitu ni kitu kiko tangia zamani, na funga inaleta faida katika hii hali ya mtu kuweza kudhibiti hisia zake. Mashehe wamezungumzia hapa kuvuta sigara, kuzini, kunywa pombe. Mtu anaweza akajiziwia mwezi mzima, inakuwa ni amepata mafunzo ya bure, hakulipa wala hakuna masomo. Kwa sababu gani? Anakuwa huyu mtu amefunga bila kulazimishwa na mganga, bila kulazimishwa na serikali, bila kulazimishwa na mtu wowote. Amefunga kwa kutaka kwake ye mwenyewe. Kwa hivyo anakuwa ameacha vile vitu vibaya bila kulazimishwa. Akisha kuweza kuacha hivi vitu vibaya muda wa mwezi mmoja, kwake inakuwa ni rahisi sana. Kwa hivyo kiakili anakuwa huyu mtu kakuza akili yake. Na hii akili tunazungumzia hapa si akili ya sema ya kuunda vitu au akili ya kupata madiploma au akili ya shuleni. Ni ile akili wanaita akili katika hisia, kuweza kudhibiti hisia zako. Na hii ndio hasa akili ya binadamu. Na mtu mwenyewe ana hii akili na akaikuza, anakuwa ni mtu mwenye mara nyingi anafaulu katika maisha yake. Kwa sababu gani? Anakuwa kwanza ni mtu anajijua, na ukisha kujijua unaweza ukajua vizuri wengine.
Na inakuwa ni mtu mwenye hana matatizo katika jamii, anakuwa ni mtu anajishughulisha na hali ya wengine, kwa sababu ameshatambua, ameshajua hisia zake, anaweza kazidhibiti. Kwa hivyo anaweza kafahamu na hisia za wengine. Mtu anaweza kumjia na kisirani au na hofu, akamfahamu na akamweka katika hali nzuri. Kwa hivyo hii imeonekana ni faida kubwa katika kujenga akili katika hisia zako. Binadamu anakuwa mara nyingi anashindwa kudhibiti hisia zake, lakini mwezi Ramadhani mtu anaweza kumjia katika njia shari akamwambia nimefunga, lakini kuna wengine wanaenda kinyume, anamwambia nimefunga lakini nisubiri nifungue. Unaona hapo sasa hakuna faida. Hii faida ikiwa utaendelea katika hali kama ile ile ya mwezi Ramadhani, itakuwa ni faida kubwa na itakuwa ni faida yenye itadumu. Kwa hivyo huyu mwezi wa Ramadhani ni wakati mtu anapata hiyo ilmu ama hicho kipaji kwa bure, wakati leo watu wanalipa pesa nyingi katika nchi za Ulaya na Amerika. Hicho kisomo ama hiyo formation hapa hakuna. Afrika ni sehemu ndogo sana, lakini duniani kila Muislamu mwezi wa Ramadhani hayo masomo anayapata, na akiyazingatia anakuwa amekuza akili yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika kuchunga saumu isiharibike sababu ya kisirani au ya shahwa zetu, au umeona chakula mate anajaa kinywani lakini hauwezi kula, labda mwezi wa kula mchana saa mbili haziwezi kupita wewe bila kutafuna, lakini unajidhibiti. Kwa nini usiendelee? Na ukiendelea panakuwa faida zaidi. Kwa hivyo acha tuingie sasa katika mada yetu kuhusu faida kimwili. Aje mtu anafaidika katika kufunga? Kweli faida ni nyingi, tutazitaja, lakini hizo faida zinakujaje? Saumu inaruhusu mwili wa binadamu kupumzika. Inaruhusu mwili wa binadamu kutoa sumu na uchafu tofauti, na inaruhusu mwili wa binadamu kuponesha sehemu za mwili ziko na maradhi. Ile hali ya kukaa mtu amefunga inafanya hiyo kazi yote. Kawaida hiyo ni kazi inafanyika mtu akiwa katika usingizi. Ndio pale mtu akiwa amechoka akilala anaamka anajisikia vizuri. Ni hali inafanyika katika usingizi. Lakini katika kufunga mtu anafaidika mchana na anafaidika katika usingizi. Lakini katika usingizi panakuwa kuna chakula tumboni, mtu hafaidiki sana kama vile wakati hakuna chakula. Kwa sababu wakati kuna chakula katika mwili, mwili unashughulika na kugeuza kile chakula, kukisambaza katika mwili. Maanake mwili unakuwa kuna shughuli nyingine. Lakini katika kufunga, wakati binadamu amefunga, inakuwa hakuna kazi nyingine katika mwili. Kazi imebaki ni kusafisha, kuponesha na kupumzikisha mwili, kwa sababu chakula ni kitu kinachokisha mwili. Hasa wale watu wanakula sana ni watu wenyewe wanatokea kuwa na maradhi baadaye, na ikiwa wataendelea hivyo ni watu wanapata maradhi mengi katika utu uzima. Kwa hivyo faida inakuwa ni kubwa sana katika hali ya kufunga. Na inakujaje? Wakati binadamu amefunga, mwili unaanza kutumia sukari, na unatumia ile reserve ya sukari iko katika mwili mpaka kwenye fua. Alafu unaingia kwenye, kama baada ya siku tatu mtu amefunga, ikiwa utatumia chakula kiasi, hapana saa kufuturu ule sana, ikiwa utatumia chakula kiasi, baada ya siku tatu mwili unaanza kutumia vile vyote vyenye havina faida. Ni vitu gani vinakuwa havina faida? Mfano vivimbe vitakuwa mfano tumboni au sehemu za mwili, mikrobu tofauti tofauti itakuwa katika mwili. Baada ya kutumia sukari na kuanza kutumia mafuta, mwili unaanza kutumia Vile vitu vibaya, mikrobi, vivimbe, na mwili unatumia hata baadhi ya vitu vinajiletaga kwenye maunganio au kwenye mifupa katika maradhi mfano ya rheumatism. Mwili unavitumia vile vitu vilikuwa vinamkera mtu na kumletea maumivu sehemu za maunganio. Wakati mtu amefunga, ikiwa atakula chakula saa kufuturu kiasi, baada ya siku atasikia sehemu za maunganio au sehemu za mifupa kuna mabadiliko, kwa sababu mwili unaanza kutoa ule uchafu wenye ulikuwa unaleta matatizo. Kwa hivyo katika kufunga, si kufunga alafu mtu usiku ale sana, hapo hakuna faida. Na sio kufunga wakati utafungua uwe unakula kwa kuzidisha kipimo, hapo hakuna faida yenyewe itaendelea. Kwa hivyo faida inakuwa ni kubwa sana katika hali ya kufunga. Na inakujaje? Wakati binadamu amefunga, mwili unaanza kutumia sukari na unatumia ile reserve ya sukari iko katika mwili mpaka kwenye fua. Alafu unaingia kwenye, kama baada ya siku tatu mtu amefunga, ikiwa utatumia chakula kiasi, hapana saa kufuturu ule sana. Ikiwa utatumia chakula kiasi, baada ya siku tatu mwili unaanza kutumia vile vyote vyenye havina faida. Ni vitu gani vinakuwa havina faida? Mfano vivimbe vitakuwa mfano tumboni au sehemu za mwili, mikrobi tofauti tofauti itakuwa katika mwili. Baada ya kutumia sukari na kuanza kutumia mafuta, mwili unaanza kutumia vile vitu vibaya, mikrobi, vivimbe, na mwili unatumia hata baadhi ya vitu vinajiletaga kwenye maunganio au kwenye mifupa katika maradhi mfano ya rheumatism. Mwili unavitumia vile vitu vilikuwa vinamkera mtu na kumletea maumivu sehemu za maunganio. Wakati mtu amefunga, ikiwa atakula chakula saa kufuturu kiasi, baada ya siku atasikia sehemu za maunganio au sehemu za mifupa kuna mabadiliko, kwa sababu mwili unaanza kutoa ule uchafu wenye ulikuwa unaleta matatizo. Kwa hivyo katika kufunga, si kufunga alafu mtu usiku ale sana, hapo hakuna faida. Na sio kufunga wakati utafungua uwe unakula kwa kuzidisha kipimo, hapo hakuna faida yenyewe itaendelea. Sasa imeonekana kama binadamu asili yake, maumbile yake ni ya kufunga, na tangia zamani binadamu alikuwa anafunga na alikuwa anapata faida katika kufunga. Tuanze kutaja faida moja moja katika mwili. Katika ubongo kuna huyu mwanasayansi anaitwa Matson, aligundua kuwa katika ubongo ikiwa mtu atafunga, anasaidia ubongo kusafisha ule ubongo na kuponesha sehemu za ubongo zinaanza kuleta maradhi. Na mara nyingi ni maradhi yenyewe yanapatikana katika wazee, yanaweza akaja hata katika wa vijana, lakini mara nyingi baada ya miaka 65 70 yanakuja maradhi katika ubongo na yanaleta athari katika akili ya binadamu, na sana ni maradhi yanaitwa Alzheimer. Na kuna maradhi wanaita Parkinson. Nawaza kuna wale walishaona wazee, anakuwa mzee anatetemeka saa zote, anakuwa mikono inatetemeka. Au maradhi kwa ule mwenye atakuwa amefunga anaweza kapata ujambo fulani, na ule mwenye atakuwa amefunga tangia ujana wake na akaendelea kutumia chakula kiasi, anakuwa amekingwa na hayo maradhi. Utafiti unaonyesha hivyo. Haya, kuna faida katika maradhi ya hypertension. Ule mwenye atakuwa amefunga anakuwa na bahati ya kupata kinga ikiwa hatakuwa anakula chakula kingi na hatakuwa mnene sana, na atatumia chumvi katika kiasi kidogo. Mtu mwenye atakuwa anafunga mara kwa mara, na hizi funga za suna, hii tukizungumzia funga ni funga zote, Na ikiwa atakuwa anafunga mara kwa mara, imeonekana wametaja mara mbili, hawa ni si Waislamu. Katika utafiti imeonekana ule mtu atafunga mara mbili kwa wiki, hizi faida zote tuko tunazungumzia atazipata. Juu walianza kama vile kubahatisha bahatisha, au watafiti wenye si Waislamu wakaonesha kuwa wakajaribu, wakaanza kuwa wanaambia watu wafunge siku 3, siku 4, siku 5 za kufuatana, ikaonekana kuna matatizo. Lakini wakati walifikia katika kufunga mara mbili kwa wiki, wakasema hapa tumepatia, inaonekana hapa hakuna tatizo lolote. Na kama vile Waislamu tunajua kuna suna za kufunga mara mbili kwa wiki. Sasa palikuwa conference ilikuwa Maroc, Casablanca 1994, walikusanya utafiti 50. Watafiti 50 walifanya utafiti katika mambo ya kufunga, walikusanya done zao na ikaonekana kuna faida kubwa. Na hizi zote niko nawapa hapa ni matokeo yalitokea katika hiyo conference ilikuwa Casablanca, Maroc. Ilionekana hypertension ni moja katika faida, kinga katika hypertension, au ule mwenyewe ameshaanza kuwa na hypertension ingali ndogo anapona kabisa ikiwa atakuwa anafunga mara kwa mara na ikiwa ataendelea kula chakula kama vile tumeamrishwa tusiwe tunakula sana, tule kiasi kidogo ili tu tuweze kupata nguvu. Lakini leo kutokana juu imeonekana Waislamu tumepoteza malengo ya mambo mengi sana. Hatujui tena hata malengo ya kula. Watu wengi wanaishi juu ya kula, hawali juu waishi. Maana kula imekuwa ndio lengo la maisha. Unaona? Na hii hali ni katika sababu kubwa ya maradhi. Siwafichi leo percentage kubwa ya maradhi ni unene na kula sana. Leo duniani watu wanaugua kutokana na kula sana ni karibu sawa na wale watu wanakufa kutokana na njaa. Na baada ya miaka midogo au wenye kula sana wataathirika zaidi kuliko wale wenyewe wanakufa na njaa. Wale wanakufa na njaa watakuwa wadogo, au wanakufa kwa kula sana watakuwa wengi. Na katika nchi za magharibi hiyo hali imeshatokea. Sasa ikiwa mtu atakula kiasi atapata hizo faida. Katika maradhi ya moyo na maanisha mishipa kuziba, moyo kuchoka, imeonekana katika kufunga kuna faida. Hii mishipa inazibuka. Kwa sababu gani? Katika kufunga mafuta yanapunguka ndani ya damu. Kwa hivyo yale mafuta yanaenda kuganda kwenye mishipa, alafu kuifanya izibe, ilete crise cardiaque, mshtuko wa moyo. Leo vifo vingi vinatokea kuhusu crise cardiaque na hypertension. Maana mishipa inaziba kwa mafuta. Mtu anakula nyama za mafuta au anakula mafuta mengi mchakula mpaka mishipa inaziba. Unaona? Imeonekana funga ikiwa itatekelezwa vizuri na nyuma mtu atatumia chakula kiasi, atapata hizi faida. Mishipa yake inazibuka na moyo wake unatumika vizuri zaidi. Sasa funga imeonekana inaleta faida kubwa katika diabetes. Katika diabetes ile yenyewe watu hawatumii shindano za insulini, wanatumia vidonge au regime. Funga ina faida kubwa. Kuna wale hata wagonjwa wenyewe waliacha dawa kwa kutumikisha tu katika kufunga. Anafunga mara kwa mara na anahisi kabisa amepona diabetes. Haya, funga imeonekana ndiyo njia ya kwanza ya kutibu unene. Na tukizungumzia unene hapa tunazungumzia unene wenyewe umefikia katika degree ya obesity. Manake mtu amezidisha percent 20 ya uzito wake. Mfano mtu yuko na mita 1 na santimeta 70, hapashi kuzidisha kilo 70. Ikiwa atazidisha percent 20, maana yake kilo 84, anakuwa ameingia katika obesity. Maana ameingia katika hali yenye itahatarisha maisha yake, afya yake wakati wowote. Yuko mzima, hana maradhi, lakini wakati wowote atapata tatizo kwa sababu ya unene. Sasa tunaona kuna watu wana Percent 30, 40 za zaidi, na anakuambia jua nini napumua vibaya, jua nini kiuno kinaniuma, jua nini mafuta yananiuma. Sasa weye uko vewe unataka kubeba kilo ya fuso, itakuwaje? Eh? Unataka.